Namna ya kuitumia damu ya Yesu kama silaha ya ushindi dhidi ya adui. Namna ya kuitumia damu ya Yesu kama silaha ya ushindi dhidi ya adui. Namna ya kuitumia damu ya Yesu kama silaha ya ushindi dhidi ya adui. How to apply the blood of Jesus. Damu ya Yesu yenyewe peke yake, siwezi kusema ni kitu, peke yake haitumiwagi hovyo hovyo. Kuna kanuni za kibibilia za namna ya kuitumia damu ya Yesu na ikakupa matokeo. Ndio maana wengi huitumia na haiwapi matokeo. Wengi huirusha tu wanavyojua wao na haiwapi matokeo. Na kuna wakati na mimi wakati nakuwa katika imani, kuna namna nilikuwa naitumia, baadaye nikagundua haitumiwi hivyo. Kuna namna ambavyo damu ya Yesu unaweza kuitumia na ikakupa matokeo kibibilia. Namna ya kuitumia damu ya Yesu kama silaha ya ushindi dhidi ya adui. Nimesemaje kanisa? So tutaangalia vitu ambavyo viko kwenye kina na tutavifungua leo. Lengo ni ili nikupeleke mahali. Nimemwahidi Mungu mwaka huu ya kwamba sitafundisha tu kwa sababu nimezoea ni kanisa nalilea naonana kila siku. Nimemwahidi Bwana Yesu ya kwamba nitakuwa nafundisha kama mtu ambaye nimeitwa Marekani kufundisha semina. Nitakuwa nafundisha hivyo bila kupunguza wala bila kudhoofisha kile ambacho kinapaswa kuwafikia washirika. Lengo ni ili ukue katika balance, ili ujue vitu kwa kina. Wote hapa mlioko hapa mkiwa kama mimi, mkifikia hapa, shetani atakuwa na kazi ngumu sana. Hapa mtaani atakuwa na kazi ngumu sana na atakuwa na matokeo ambayo hayazuiliki. Sema amen. Haya. Kutoka sura ya 12 mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Kutoka sura ya 12 mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Kutoka sura ya 12 mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Chap chap, fungua Biblia yako. Najua kanuni ya ili kanisa ni kufungua Biblia, tena ikiwezekana unajifunza kuifungua Biblia ambayo ni hard copy. Ni baraka Biblia kulia hivyo unavyoisikia. Maana inaonyesha sense ya responsibility. Kutoka sura ya 12 mstari wa 21 hadi ule mstari wa 23. Kuna vitu vya msingi sana hapo nataka nivizungumzie, alafu tutaendelea. Mstari wa 12 tumefika? Biblia inasema hivi: hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo, kwa sababu walikuwa ni wengi na familia zilikuwa ni nyingi, ndio maana imetumia wanakondoo, kama jamaa zenu zilivyo. Alafu inasema mkamchinje Pasaka. Mkamchinje Pasaka. Haisemi mkamchinjie Pasaka, inatumia neno mkamchinje Pasaka. Biblia inasema mstari wa 22, nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichomvye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yoyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. 23, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu na kuwapiga ninyi. Ukiona damu unagundua kuna ninyi, sio kuna mimi, kuna ninyi, alafu kuna nyumba. Maanake damu inaweza kufanya kazi kutokea kwako kwa ajili ya wengi. Umeona imesema ninyi, alafu imesema nyumba. Sio kwamba ililinda mtu mmoja, lakini mtu mmoja alifanya kitu cha kumtii Mungu sawa sawa na maagizo ambayo Mungu alimpa Musa, alafu wengi ndani ya nyumba ile wakaokolewa na vitu vyao. Maanake kuonyesha kwamba damu ya Yesu inafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Inaweza kufanya kazi kwa watoto, inaweza kufanya kazi kwenye mali, inaweza kufanya kazi kwenye nyumba yako. Ndio nakupa picha sasa, nakupanulia picha. Inaweza kufanya kazi kwa ajili ya ndugu zako, wakati mwingine ambaye hata hawajaokoka. Yaani yule mume wako ambaye hajaokoka, mke wako ambaye hajaokoka, ndugu zako ambao hawajaokoka, damu inaweza kufanya kazi kwa ajili yao. Very important. Haifungwi na mtu mmoja. Mtu mmoja anaweza kufanya jambo moja kwa ufunuo na uelewa mzuri, afu ikawa wokovu kwa wengi. Nataka tuanze kuangalia baadhi ya vipengele kwenye hiyo mistari ambayo tumesoma. Kipengele cha kwanza, akawaita wazee. Nataka nikielezee iko akawaita wazee. Kwa nini Biblia imesema iko kipengele kwamba Musa akawaita wazee wa Israeli? Kwa nini Mungu alimwambia Musa, niitie wazee wa Israeli na kuambia nendeni mkajitwalie wanakondoo? Anaposema wazee kwenye Biblia, kuna viongozi wa mbari wa koo, kuna viongozi wa familia, kuna viongozi wa jamaa. Kwa palikuwa na viongozi, kwa mfano palikuwa na mtu mkuu katika kabila nzima ya Isakar, palikuwa na mtu mkuu katika kabila nzima ya Dani. Kwa hiyo palikuwa na viongozi kwenye koo, lakini pia palikuwa na viongozi kwenye familia ambayo tunawafahamu, baba, mama, lakini pia wengine hapa yamkini usiwe tu baba, uwe ni kaka wa baadhi ya watu ambao wanaishi nyumbani kwako, mwingine wakawa ni watoto wako kabisa. Anaposema akawaita wazee wa Israeli, ikuonyesha ya kwamba mtu yote ambaye au ametangulia kwenye wokovu, sometimes ni watu waliotangulia kwenye wokovu, yamkini nafasi yako ikawa ni wewe kutangulia kwenye wokovu. Mtu wa kwanza kuokoka kwenu ni wewe, umekuwa ni mfungua lango la wokovu kwenye familia. Hiyo tu inapelekea Mungu akuamini. Haya, ile tu kuokoka wa kwanza kwenye familia yenu inakupa cheo cha tofauti sana kwenye ulimwengu wa roho, na Mungu anaweza kuchukulia kwa tofauti sana, na Mungu anaweza kutumia kupitisha baadhi ya vitu vikawa usalama, vikawa majibu, vikawa msaada, vikawa njia kwa wengine ambao wako ndani ya uongozi wako, wako chini ya uongozi wako. Very important. Akawaita wazee, akawaita viongozi. Unaweza kuwa ni kiongozi kwa eneo la wokovu, umeokoka wa kwanza, ndo wanaanza kufuata wenzako, you become a leader. Hilo tu la kufanya uwe kiongozi kwenye familia. Ndio maana naambiaga mara nyingi sana, usichukulie kikawaida nafasi ambayo Mungu amekupa ya kuokoka mtu wa kwanza kwenye familia yenu. Usichukulie kawaida kawaida. Hata kama ukawa ni mtu wa pili, usichukulie kawaida kawaida. Sometimes wa kwanza anaweza kuwa ameokoka lakini akakosa ufahamu, na kwa sababu hiyo matokeo fulani yakakosekana ndani ya hiyo familia, kwa sababu hawajui wala hawafahamu, tembea gizani. Anza kujiona kwa jicho la tofauti pale ambapo Mungu anakuruhusu kusikiliza vitu fulani ambavyo kaka yako aliyotangulia kuokoka hajavisikiliza, itakuonyesha kwamba unaweza kuwa ni lango wewe. Sababu yeye ni kweli alikuwa ni lango la wokovu, lakini kuna ufahamu alikuwa anakosa na akawa na feli kuwavusha wenzake. Sasa Mungu anaweza kumruka yule, sio kwa sababu hatambui nafasi yake, ila ni kwa sababu Mungu anataka aharakishe matokeo fulani kwa wadogo zako. Hasa inamlazimu aende kwa yule mwenye ufahamu, anampa cheo fulani. Lengo ni ili kuwavusha haraka wenzake. Wamechelewa tayari, wana miaka 430, wameshakula miaka 30 tayari Misri kwenye utumwa, wameshachelewa tayari. Kwa tunataka mtu ambaye ameshaelewa vitu, ambaye hata kwama kwama kwenye mambo, mtu ambaye ameshapata uzoefu na Mungu mahali fulani. Kwa hiyo usichukulie kikawaida, Una ufahamu. Wenzako waliookoka kwenye familia yenu hawana ufahamu kabisa, unaona wanatembea gizani, mpaka inapelekea mpaka na wale wengine ambao hawajaokoka wanaanza kunyosha vidole kusema kama maisha ya wokovu yako hivi, Mimi nafikiri hamna haja ya kuokoka. Kama brother ameokoka na anaombaga na yuko hivi, hapa kuna shida. Mimi sihitaji kuifuata hii njia. Sasa utakuta watu wa chini wanakataa kumfuata Yesu kwa sababu ya wale waliotangulia wanakosa aina fulani ya matokeo. Ndio maana kuwa kiongozi kwenye familia ni jambo la muhimu sana. Hapa pia naongea na kina mama na kina baba. It's very important ukasikia somo, kwa sababu litaamua ulinzi wa wanao, litaamua ulinzi wa vitu vya nyumbani kwako, litaamua pia ulinzi wa vitu vilivyoungwa na maisha yako. Ndio maana anasema akawaita wazee, maanake Mungu anatambua nafasi ya viongozi. Hakumuita kila mtu, akawaita wazee ndo wao, akawapa maelekezo ya kufanya. Mtachukua wanakondoo. Hakuwa kila mtu, walikuwa ni viongozi wa nyumba, viongozi wa koo, walipewa maelekezo hayo.
Kwa hiyo usije kumlaumu mtoto kusema ni toto tundu hili limetokea kwa baba ambaye hajawajibika. Kwa ukiona mtoto ile tundu alisikii, limetokea kwa baba ambaye hawajibiki. Unaweza kuitumia damu hiyo hiyo kuondoa utundu wa mtoto. Unajua nini maana ya mtundu? Mtundu ni mtu asiyesikiliza maelekezo na anafanya mambo yake anayojua yeye. Ni kweli ni mambo ya mshangao, lakini yako nje ya maadili, ndio anaitwa mtundu. Kwa hiyo lakini pia nikuhakikishie, kuna wakati Mungu alikuwa ananionyesha picha ya kakangu mmoja kwenye familia yetu. Mara nyingi nikimuona kwenye ulimwengu wa roho, ninamuona anaishi chini ya ardhi, chini ya ardhi, chini ya ardhi, yaani chini kama kwenye maandaki. Sasa nikawa namuuliza Mungu, nini maana yake? Mbona kila nikilala namuona kakangu anaishi chini ya ardhi? Nikaanza kutumia kanuni sahihi za kimaandiko kudili na hilo tukio ambalo nimeliona kwa ulimwengu wa roho, kwa sababu pia ni mafundisho. Nikaanza kuomba kwa namna fulani ili kumsaidia, kwa sababu yeye ukimfuata moja kwa moja akamwambia baadhi ya maelekezo atakukatalia, kwa sababu sometimes familiarity is a barrier. Kawaida na mazoea ni inaweza kuwa ni kizuizi. Sasa unaweza kumsaidia mwenzako kwa kanuni za kimaandiko, sio lazima mpaka uanze kuhangaika na mtu. No, unaweza kutumia kanuni za kimaandiko na zikafanya kazi. Na kweli ile vision nikaiona, lakini vision nyingine nikaanza kuona kwamba kuna mtu mmoja mbabe sana. Kila wakati nikiwa na kaka yangu anakuja anapigana sana, ananitafuta mimi na yeye. Nikaona target ya adui iko kwangu mimi ambaye nimeanza kuonekana kama nuru, na target ipo kwa huyu, yamkini yuko astray, anaenda nje ya mstari, target iko kwake. Ikawa ni mara nyingi, ikawa inafuliza mwezi wa kwanza wa pili, naona kile kitu kinajirudia kinajirudia. Nikaanza kuomba maombi elekezi, na naamini alimsaidia kwa sababu baadaye sikuwa anasema vitu kama vile. Very important. Akawaita wazee. Huwezi kuniambia mwanangu amebadilika simuelewi ikoje, ndoa yangu imebadilika sielewi ikoje. You are the leader, you can do something. Unaweza kufanya kitu kwa ukombozi na msaada kwa wengine. Nimeeleweka sawa sawa? Haya, kipengele kinachofuata, mwana-kondoo. Unaona alivyowaita wazee, nimezungumzia wazee kipengele cha kwanza kwenye hiyo mistari. Alafu pia nikazungumzia, na nataka nizungumzie sasa kipengele cha pili, mjitwalie wana-kondoo. Sasa nizungumzie hapo mwana-kondoo. Mjitwalie mwana-kondoo. Huyu mwana-kondoo anakuja kama picha gani kwetu? Wao picha yao ya ukombozi kutoka kwa mikono ya Farao ya utumwa pale Misri ilimtaka mwana-kondoo huyu kabisa, mnyama, kondoo wa kondoo kabisa, wala usipeleke kwenye maana nyingine kubwa zaidi hapo. Ni kondoo kabisa kama kondoo. Mungu alimwambia kila kiongozi achukue mwana-kondoo kwa ajili ya watu nyumbani kwake, na kama ni wachache sana basi walikuwa wanatumia kondoo mdogo, kama walikuwa ni wengi walikuwa wanatumia kondoo mkubwa. Kwa walipewa kutokana na idadi yao, kwa idadi yao iliamua kondoo wa namna gani. Huyu kondoo amebeba picha gani? Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 5 mstari wa 7. Nataka uone. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 5 mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 5 mstari wa 7. Naomba chap chap tufungue Biblia. Sura ya 5 mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ile ya 5 mstari wa 7. Nataka tufike pale alafu tusome kwa sauti. Sura ya 5 mstari wa 7. Tufike hapo chap chap. Chap chap. Biblia inasema hivi: basi jisafisheni, jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Sema, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Wao sasa, ili Mungu afanye upatanisho na wao. Unajua, kwa sababu makosa yalikuwepo pale, dhambi zilikuwepo pale. Japo walikuwa ni wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, lakini bado makosa walikuwa nayo na dhambi walikuwa nazo. Kwa hiyo Mungu hawezi kwenda kufanya jambo kwa watu isipokuwa kwanza amefanya upatanisho na wao. Kwa hiyo maana yake ile mwana-kondoo alikuwa anasimama kama upatanisho, atonement. Kwa hiyo unaona sasa kwetu sisi Kristo ndiye mwana-kondoo mwenyewe. Oh, this is very very powerful. Nikifika hapa najisikia vizuri sana kwa sababu wao waliambiwa watoe mwana-kondoo kama mwana-kondoo, lakini sisi mwana wa Mungu akaja kuwa sadaka kwetu. Haoni ya kwamba ni kubwa sana kuliko wao? Sema amen kwa ujasiri.
My God, angalia, Pasaka wetu ni Kristo, ndiye aliyetolewa sadaka. Wao walichukua mwanakondoo mnyama, alafu wakamchinja, wakaitumia damu yake kama atonement, kama upatanisho, ili Mungu apate walali wa kuzisaidia hizo familia. Kwa walimtumia mwanakondoo, lakini sisi mwanakondoo huyo ni Kristo. Hatuhitaji kutumia wanyama tena, kwa sababu Mungu mwenyewe alikuja katika mwili alafu akafanyika sadaka. That's why we are very strong. Ndio maana tuna nguvu sana kuliko wana wa Israeli. Tuna nguvu sana. We are more powerful. Ndio maana Biblia inasema kwamba malaika pia mbinguni huyachungulia mambo yanayoendelea duniani, alafu wakastaajabu sana, kwa sababu haya yanayofanyika sasa hivi ni makubwa kuliko yale ya wana wa Israeli. Wala malaika hawakushangaa nyakati zile, kwa sababu yalikuwa ni ya kawaida. Wanashangaa kwetu sisi. Kile ambacho Mungu alikifanya kwa ajili yetu ni kikubwa sana kuliko cha wakati wa kina Musa. Very powerful. Kwa hiyo mwanakondoo hapa anasimama kama sadaka ya upatanisho. Anasimama kama gharama, kama sadaka ambayo inamlazimisha Mungu aingie na kufanya agano la ulinzi kwenye hizo familia. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima waitumie ile damu ili iwe kama upatanisho, imruhusu Mungu aingie. Remind you, kama kuna dhambi mahali, Mungu hawezi kuingia. Ndio maana tunataka damu ya Yesu imruhusu aingie mahali fulani. Kwa Pasaka wetu ni Kristo mwenyewe. Inakupa ujasiri sana kwamba Pasaka wangu ni Kristo. Hebu sema kwa sauti, Pasaka wangu ni Kristo. Kwa hiyo tunaposema Pasaka, umeshapata picha yake sasa. Ni siku ya Pasaka, sikukuu ya Pasaka. Sisi tunaenda mbali zaidi. Pasaka kwetu sio siku. Pasaka kwetu ni nani? Pasaka kwetu ni Kristo ambaye alifanyika sadaka kwa ajili ya upatanisho kati ya dhambi zetu mbele za Mungu. Lakini pia jambo jingine ambalo nataka tulione hapo ni tawi la hisopo. Tawi la hisopo pia lina maana yake kibiblia. Tawi la hisopo unaliona pale. Maana yake damu, mnachinja mwanakondoo, mniangalie kidogo, mnachinja mwanakondoo, mkishamchinja mwanakondoo, damu ile yote inamwagiwa kwenye beseni, bakuli. Sasa zinaweza kutumia beseni, bakuli, whatever. Ni chombo tu ambacho kilikuwa kina kinga ile damu. Wanaimimina yote ile damu ya mwanakondoo kwa pale kwenye ile bakuli. Alafu wakishaiweka ile bakuli, inakuwa ndo sadaka ya upatanisho hiyo. Wanachukua tawi la hisopo. Hisopo ni mmea fulani ambao wanasema ni mwingi sana kule Mashariki ya Kati. Hisopo. Lakini ni mmea fulani ambao unaotaga kwenye nyumba kwa kusambaa, ni kama mnafahamu yale maua ambayo yana wakati tukiwa tuna zile nyumba za zamani zile, yalikuwa yanatandazwa, yanapita pita, yanapita madirishani, yanapita mbele kama yanaifunika nyumba hivi. Yanafanana fanana vile hisopo. Kwa hiyo walikuwa wanachukua tawi la hisopo wanalichomvya sasa kwenye lile bakuli, mnifuatilie vizuri. Alafu wakishalichomvya lile tawi lachukua damu. Likishachukua damu, wanachukua sasa ile tawi lenye damu damu, wanarushia kwenye vizingiti vya juu. Wanaweka alama kwenye miimo ya milango na kwenye vizingiti vya juu. Kwa wanachukua alafu wanawekea. Kwa tawi la hisopo lina maana kibibilia ambayo inaweza kuwa ni ushuhuda wa imani yetu. It's our faith. It's an action of faith. Ni imani. Unapoweka tawi la hisopo afu karusha, maana yake tawi la hisopo linasimama kama imani yetu katika Kristo Yesu. Our faith in Christ. Our faith in Christ Jesus. Our testimony of faith. Kwa lasimama kama ushuhuda wa imani yetu. Tunapochukua tawi la hisopo na kurushia kwenye vizingiti vya milango na kwenye miimo, kwa hiyo inakuwa ni ushuhuda wa imani yetu kwamba, nisikilizeni kwa makini, ninachukua damu na hili tawi afu nairushia, afu I believe, naamini kuna jambo lafanyika. Naamini kuna jambo lafanyika. Naamini kwa kufanya hivi uharibifu ambao unakuja masaa machache yajayo hautakuwa kwa nyumba yangu. When you do this, it is faith, ni imani. Maana yake umemtii Mungu. Wangechukua tawi la hisopo alafu wakawa na damu kwenye bakuli, lakini wasichomvye na kurushia, maana yake isingefanya kazi kwao, maelekezo yasingekamilika. Kwa tawi la hisopo lenyewe peke yake lina maana yake, ni imani yetu katika Kristo Yesu, imani yetu katika sadaka.
Imani yetu katika Kristo Yesu. Kwa leo sasa tunaweza tusitumie soap, tukatumia njia nyingine, lakini soap inakuja kukaa kwenye eneo la ushuhuda wa imani. Bila imani hivi vitu huwezi kuifanyia kazi na vikakuletea matokeo. Tunamwendea Mungu kwa njia ya imani. Nakuja kwenye kipengele cha mwisho cha huo mstari, nataka niende hatua kwa hatua. Mkalichomvye katika ile damu iliyo bakulini, mkalichomvye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu. Mkalichomvye na kukipiga kizingiti cha juu. Maana yake nini hayo maneno? Nataka nikupe maana ya kila maneno ambayo yameandikwa kwenye hiyo mistari hiyo. Kwa nini aliwaambia mkalichomvye alafu mkapiga kizingiti cha juu? Hiyo ni nafasi ya utii. Saidia kwa nafasi ya utii. Nafasi ya utii. Nimekwambia tawi la hisopo lasimama kama ushuhuda wa imani. Imani yako jua hiyo sadaka. Sawa eh? Imani jua hii sadaka. Tumeambiwa tukuchinja mwanakondoo huyu amekuwa ni upatanisho. It's our atonement. This is our sacrifice. Hii ndio sadaka yetu sasa. Na hii ndio ambayo itamfanya Mungu amzuie yule mharibifu asingie kwenye nyumba zetu. Sasa tunaposema haya, chomvya alafu piga kizingiti cha juu, that is obedience. Wasingechomvya na kupiga kizingiti cha juu, maanake wasingemtii Mungu na wasingefanya vile, mharibifu angepita kwenye nyumba zao. Kwa hiyo maanake haijalishi ya kwamba kila kitu ambacho kinaweza kuamua ushindi wa maisha yako kiko hapo. Kama hautachukua hatua ya kukifanyia kazi, ya kuifanyia kazi silaha ulionayo, haitakupa matokeo. Unaweza adui akaja alafu umeshikilia SMG. Kama hujui kuitumia SMG haitakusaidia mbele ya adui. Kwa tunataka uwe na silaha mkononi na ujue namna ya kuitumia, sawa eh? Unapoitumia ndipo inapokupa matokeo. Ukiitumia inakupa matokeo. Kwa hiyo ile hatua ya kuchomvya na kupiga ni utii. Na kwenye damu ya Yesu tunataka utii ili matokeo tuyaone. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. This is very important. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Tufunge bila chap chap. Kwa hiyo inakuonyesha nafasi ya kutumia damu ya Yesu. Mkachomvya alafu mkapiga kizingiti cha juu, maana yake alright. Mpaka leo kuna nafasi ya damu ya Yesu kama silaha ambayo inamsaidia mwamini kuzishinda hila za yule mwovu, za adui. Waraka kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa pili. Umefika hapo? Biblia inasema hivi: kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo. Alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho. Sikiliza, ndani ya damu ya Yesu pana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo damu ya Yesu inapokuja kufanya ile kazi juu yako, ni Roho Mtakatifu anakuja kujifunua pale, kwa sababu kwenye kila damu pana Roho. Biblia inasema kwenye damu pana uhai. Maana yake Roho Mtakatifu ndiye ambaye ni uhai na nguvu ya damu ya Yesu. Very important. Remind you, likae kichwani hilo. Biblia inasema kwamba katika kutakaswa na Roho hata mkapata kutii na kunyunyuziwa damu. Kutii na kunyunyuziwa damu. Maana yake inataka utii damu ianze kufanya kazi. Bila utii damu haifanyi kazi. And our place of obedience ni kuchomvya na kupiga kile kizingiti cha juu. Nitakuelezea so maeneo ya muhimu ambayo ni ya kwetu hapa. Nilikuwa nakuelezea ile sehemu yao ya wajibu ambayo Mungu aliwapa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Umeelewa vizuri? Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 mstari wa 11. Nakumbuka siku ya kwanza kusoma huu mstari nilifurahi sana. Unajua mara nyingi wakati tunasoma mistari ya Biblia, ila mara chache wakati tunakutana na ufunuo ulioko nyuma ya mistari. Mara ya kwanza nilikuwa na changamoto fulani, alafu nikakuta huu mstari unasema kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua.
Nikajiambia moyoni, kumbe Mungu alitangulia kunijua. Na alikuwa anajua na kujua kwamba akiniletea hizo habari nitakuja kutii. Sasa alitangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho. Kumbe maisha yangu yana workflow tokea mbali sana. Nilijisikia ujasiri wa tofauti sana. Nafikiri siku ile ile Mungu alinipa ushindi dhidi ya kile kitu baada ya kupata ufunuo wa mstari. Alitangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho Mtakatifu. Hata mkapata kutii, alijua nitatii na alijua damu ya Yesu itafanya kazi juu ya maisha yangu. That's very powerful scripture. Ni mstari wa tofauti. Mungu alijua nitatii, alijua akiniletea mimi nitatii, alijua akija upande wangu nitatii, alijua akija kuniambia nitaweza kufanya. Alijua. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Na hiko sasa ndo kipengele cha muhimu sana. Hapo ndo tunaenda sasa kwenye eneo la muhimu kidogo. Hapo tunaenda kwenye uzito wa somo. Kitabu cha Ufunuo na sura ya 12 mstari wa 11. Kama mmefika naomba tusaidie kusoma kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Alafu unaelewa sasa. Nao wakamshinda, nao wakamshinda. Kwa maana yake ni silaha yetu ya ushindi. Hem, sema ni silaha yetu ya ushindi. Sema tena kwa sauti. Okay, nao wakamshinda. Wao walimshinda kwa damu ya mwanakondoo, walimshinda kwa damu ya mwanakondoo. Alafu na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao. Watakufundisha kwamba mwanakondoo kwetu ni Kristo, ndo Pasaka mwenyewe. Nao walimshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Inasema kwamba ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. So naomba nielezee sasa kwenye huo mstari baadhi ya vitu ambavyo ninaamini utakuwa ulikuwa unasoma na kuviingiza kwenye matendo, lakini sidhani kama wengi wetu tulikuwa tunaelewa kwa kina hiki na kwa upande huu. Nataka sasa nikuelezee hapo. Huu mstari umekuwa umekaa hivyo mara nyingi na tumekuwa tukiletewa kimatumizi bila kuelewa. Wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Kwa tufanyaje? Tuirushe damu, tuimwage, tuipeleke kuzunguka kwenye kiwanja chako? Je, tupeleke kuzunguka kwenye eneo lako? Tuipeleke wapi? Tuimwage kwenye mlango wa biashara yako? Tuifanyaje? Je, tuizindike chini? Maana kuna wengine ambao wanaizindika. Tuifanyaje? Je, tuweke kwenye vichupa chupa viwe ni the blood of Jesus? Maana kuna watumishi wa Mungu ambao wamefika mbali kidogo, wanatengeneza vichupa chupa alafu wanaviwekea chemikola, sio chemikola, mazao ya mzabibu, alafu vinakuwa vichupa vingi, vinakuwa ni kama vya anointing oil. Wao wanaviita the blood of Jesus. Je, tuweke kwenye vichupa chupa, tumwagie ile damu ambayo kwenye vichupa chupa kwenye miimo ya milango yetu ya maduka? Je, tufanye hivyo? Sasa hii contradiction iko hapa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. How? Namna gani walimshinda sasa? Na namna gani hii damu Yesu iliwapa matokeo na iliwapa ushindi? Na namna gani pia kwetu tunaitumia damu ikatupa matokeo? Mimi waga sio mrahisi kufanya vitu. So nimesikiliza mafundisho mengi ya namna ya kuitumia damu ya Yesu, alafu ukitumia damu ya Yesu yamkini unaweza kutumia kuimwaga mwaga. Kwa mfano kwa eneo kama hili unazunguka unaimwaga, na mwaga damu ya Yesu kwa sababu ni damu ya kunyunyizwa, na mimi nainyunyiza damu ya Yesu. Nimesikiza hivyo vitu vingi, lakini havikuwa na wepesi ndani ya roho yangu kuvifanyia kazi. Kuna kitu kwenye roho yangu leo kuniambia napaswa kujua kitu fulani hapa zaidi ya hicho ambacho nakisikia, kwa sababu Wakristo wengi kwa vile wanavyofanya haiwapi matokeo. Nisikize kwa makini, inua kichwa chako nitazame. Mungu anaweza kumruhusu mtu kupata matokeo kwenye andiko, lakini sio kutokea kwenye context. Mungu anaweza kumruhusu Mkristo kupata matokeo ya andiko, lakini sio kutokea kwenye maana mama iliyosemwa pale. Mara nyingi Wakristo hutumia maandiko kutokana na the shortage of revelation, kutokana na ukosefu wa ufunuo ndani ya mwili wa Kristo na walimu ambao wanaweza kufunua hivi vitu kwa kina. Inabidi sasa Mungu awaache hivyo hivyo, watumie hivyo, na atajifunua hivyo hivyo kutokea kwenye ukosefu wa ufunuo wao kwa dimension fulani. Alafu sasa yule mtu akiwa juu ya kwamba Mungu alimruhusu atumie ile andiko nje ya maana halisi, anataka kulihalalisha liwe fundisho, anapoleta kama fundisho, asijue kwamba Mungu alimrehemu tu Alikuwa hajaelewa kwa kina, analeta kama fundisho ndani ya mwili wa Kristo, alafu wengine wananasa, wakinasa hawapati matokeo. Kumbe it was by the mercy of God. Ilikuwa ni rehema ya Mungu akapata haya matokeo. Yaani kiuhakika na kiusahihi akupaswa kupata haya matokeo. Ndio changamoto ambayo tunayo kwa mwili wa Kristo. Kuna watu ambao walifikiria kwamba kile ambacho Mungu aliwaruhusu wakifanye kwa kutumia maandiko fulani, basi kitafanya kazi kwa kila mtu. Mungu anagoma na anakataa kiende kwa watu wengine kwa sababu kitaenda bila ufunuo. Ndio maana tumetumia maandiko vibaya. Sasa wanisikilize kwa makini. Ukitaka kuielewa Biblia vizuri, ukitaka kuelewa kitu vizuri, jua hivi, naomba nikupe siri ya kuelewa Biblia ambayo mtu mwingine hajawahi kukupa. Iko hivi, Biblia wakati inaandikwa mwanzoni haikuwa na sura wala haikuwa na mistari. Kwa hiyo unapoisoma usiisome kama ina sura na mistari. Usitofautishe sura na sura. Soma kama barua moja ndio utaelewa vizuri. Sura wakati mwingine ni kama zimetuonyesha kwamba hii na hii huku ni vitu vili tofauti sometimes. Kwa hiyo ukitaka uielewe Biblia vizuri, isome kama barua moja. Yaani, halo. Sasa ukitaka kuelewa vizuri, isome kama kitu kimoja, isome kama habari moja, ndio utaelewa vizuri. Utakuwa na muunganiko wa moja kwa moja kati ya sura iliyopita na hii. Sasa watu wengi hurukia vimistari, alafu akirukia anaanza akitumia pale pale, asijue kwamba mstari huo ni msingi wa yote aliyosema kuanzia mstari wa kwanza, kuanzia sura ya kwanza mpaka pale alipofikia pale. Sasa waga waunganishi mawazo. Biblia hiyo pia wamekupa reference chini, wamekuonyesha mistari ambayo inayoana na hicho ambacho kinasemwa hapo. Wakristo wengi leo wao kwanza wenyewe wamechoka. Biblia kwao ni mzigo. Njoo niambie sasa asome na reference. Njoo niambie sasa asome na ile footnote. Njoo niambie asome na ile mistari ya chini kwa Biblia. Na kusema reference na maanisha hii mistari ya chini hapa. Ukiangalia vizuri hapa chini kwenye kila mstari kuna connection na vitabu vingine. Kwa hiyo Wakristo wachache sana wanaweza kusoma mstari kwa Biblia alafu wakasoma hapa chini kuangalia zile connections za mistari mingine, angalau aoanishe hiyo mistari 7, 4, 5 imesemaje, kwa sababu kwa ushahidi wa watu wawili neno huthibitika. People they are very tired today. Kwa hiyo hata kuja kusoma huko ni kazi nzito sana. Kwa hata wanapotumia baadhi ya silaha kwenye Biblia wanazitumia kwa mlengo wa mstari mmoja na wanakosa ufunuo mpana. Mtu anakuja na kaufunuo kamoja tu, kamoja tu. Usimwache mwanamke mchawi aishi. Over. Over. Lakini angepata nafasi ya kusoma, Biblia inasema kwamba uchawi pia ni matendo ya mwilini. Kwenye kitabu cha Wagalatia. Kwa maana yake it's not necessary kumuua mtu ambaye ni mchawi, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao ni wachawi na leo wameokoka. Ndio maana Mungu hawezi kukuacha ukamuua. Kuna kitu Yesu amekifanya ambacho kinajibu mpaka na kwa kina Simeoni mchawi. Kinajibu mpaka na kwao. Kwa damu Yesu pia inaweza kufanya kazi mpaka na kwa mchawi. That's why Mungu hawezi kuruhusu kawaua leo. Inategemeana na ulazima wa hiyo hukumu. Ndio maana mtu yote ambaye ni mwepesi wa kuua watu, hata ni watumishi wa Mungu, huduma zao waga hazikui na haziendi mbali. Sababu you will cause disaster to the body of Christ. Wanafichwa mahali. Watawaua tu, wamtaua, lakini Mungu hawezi kumexpose kidunia. Kwa sababu mtu atafanya jambo moja utamuua kwa kutumia maandiko vibaya. Very important. Maandiko hatuwezi kuyatumia kwa picha moja tu, lazima twende kwenye context. Soma kitabu chote kama unataka kuelewa jambo vizuri. Rudia na kurudia. Hatunaondoka na kata. Anakuja naweka fundisho kwenye mwili wa Kristo. Usimwache Yona wako akawa kwenye boti. Hilo ndio fundisho. Usimwache Yona wako akakaa kwenye boti, mtupie kwenye maji. Inamaanisha nini? Mshirika yote ambaye ana mambo ya kijinga kijinga ni Yona. Sawa? Kwa mfanyaje? Mtupie kwenye maji. Usimwache Yona wako akawa kwenye boti. Boti itakuwa na mawimbi. Boti itakuwa na mawimbi. Kwa hiyo mchukue mtupe nje. No. Kwenye Agano Jipya leo hatuna biashara ya kumchukua Yona na kumtupia nje. Walikuja kwetu lakini sio wa kwetu. Walikuja kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Kwa hiyo wataondoka kwa sababu hawakuwa wa kwetu. Hakuna mtu akawafukuza.
Lazima tubalance hivi. Sasa twende sasa hapa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kuna vitu viwili hapo. Cha kwanza ni damu ya mwana-kondoo, cha pili ni neno la ushuhuda, cha tatu ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nisaidie kuandika hivyo vitu vitatu tena kwa mpangilio mzuri. Huo mstari una vitu vitatu. Ili umshinde adui unataka hivyo vitu vitatu. Yaani ili damu ya Yesu ifanye kazi, inataka ifanye kazi na hivyo vitu viwili. Jumla vinakuwa vitatu. Cha kwanza damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo ni muhimu ukajue damu ya mwana-kondoo itafanya kazi na vitu gani viwili. Ya pili neno la ushuhuda wao. Alafu tatu ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Andika hivyo hivyo, hivyo vitu vitatu. Haya, tuiache damu kidogo, tuje hapa kwenye kwa neno la ushuhuda wao. Nao wakamshinda, nisikilize sasa, kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kuna connection gani kati ya damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda? Kuna connection gani? Hilo sasa ndo fumbo. Hapo ndo Wakristo wengi hawajui cha kufanya hapo. Na mimi nimesoma na kusoma na kusoma mara nyingi, ila nimekuja kugundua kitu kimoja. Biblia ukirudia hata kama mara 4 hivi mara 5, utaanza kuelewa vitu ambavyo hujawahi kuviona kwa Biblia yako. Ndio maana ni muhimu sana kuirudia Biblia na kuimaliza. Mimi nimeshaweka hilo lengo kabisa, na nimeshaweka hilo lengo la kurudia Agano Jipya mara 2. Biblia yote mara moja, Agano Jipya mara 2. Nimegundua kuna vitu vingi nilikuwa sivijui miaka miwili iliyopita, naanza kuvijua leo. Ile tu ni kwa kurudia Biblia tena. Ile nidhamu ya kurudia tena na kurudia tena itakuexpose kwenye vitu ambavyo hujawahi kuvijua. Huu mstari ulikuwa na ufahamu kijuujuu sana. Ulikuwa unanipa shida kwa sababu nilikuwa siuelewi. Wakamshinda ni malaika, walipigana vita mbinguni. Alafu na washangaa wanatuambia sisi ole. Kwa nini watuambie sisi ole? Manake they knew the secret. They knew how to do it. Walijua namna ya kufanya, alafu wakashinda. Mimi nashangaa badala ya kwamba wangesema hivi, ndugu zetu na nyie pia fanyeni hivi na hivi. Wao wakasema ole. Ninyi ambao mko juu ya uso wa nchi, ametupwa ibilisi mwenye hasira kali sana. Tukapewa ole, ila tukapewa strategy ya namna ya kufanya. Hapa sasa ni wewe na Roho Mtakatifu. Kwa sababu wenzako waliomshinda ilikuwa ni mbinguni. Wewe uko duniani na umeambiwa ole. Ukiona jirani yako anasinzia, mwambie ole. Amen. Kuna watu miili yao imeconnectiwa sana na usingizi kiasi ambacho akikaa tu hivi hana shida. Sasa imagine kama akikaa amelala, vipi kama akilala amekufa? Kama akikaa amelala, maana yake akilala amefanyaje? Amekufa. Haya, angalia hapo. Mimi sasa nilikuwa napata changamoto na hiko kitu. Wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Connection yake iko wapi? Connection yake hapo ni nini? Kwa nini iwe damu ya mwanakondoo alafu iwe neno la ushuhuda? Connection ambayo inatupa matokeo ni ipi? Ni hapa. Naomba uandike haya maneno yote nitakayoyasoma. Sasa kwanza kuandika. Tunashuhudia kile ambacho neno la Mungu linasema kwa habari ya yale ambayo tayari damu ya Yesu imeyafanya. Rudia. Tunashuhudia kile ambacho neno la Mungu linasema kwa habari ya yale ambayo tayari damu ya Yesu imeyafanya na inaendelea kuyafanya hata sasa. Huo ndio ufunuo huo mstari. Tunashuhudia kile ambacho neno la Mungu linasema kwa habari ya yale ambayo tayari damu ya Yesu imeyafanya. Mpaka hapo tumeshaandika? Bado tuko safarini. Ukiona kimya unajua watu wako safarini. Tunashuhudia kile ambacho neno la Mungu linasema kwa habari ya yale ambayo tayari damu ya Yesu imeyafanya. Tunashuhudia kile ambacho neno la Mungu linasema kwa habari ya yale ambayo damu ya Yesu imeyafanya na inaendelea kuyafanya. Kwa hiyo naposema wakamshinda kwa damu, damu ndo weapon. That's the weapon of our welfare.
Hiyo ndo silaha ya ushindi wetu. Lakini neno la ushuhuda lina connection gani na damu? Neno la ushuhuda maana yake nini? Tunashuhudia hivi, kuna mambo ambayo damu imeshayafanya miaka 2000 iliyopita, alafu inaendelea kuyafanya sasa hivi. Kwa sisi tunasimama kwenye yale ambayo damu iliwahi kuyafanya na ambayo inayafanya sasa hivi. Tunaposimama kwenye yale ambayo damu iliyafanya na inayafanya sasa hivi, shetani akiangalia anatukimbia kwa sababu anajua nini ambacho damu ilikifanya. Kwa tunashuhudia yale ambayo damu iliwahi kuyafanya miaka 2000 iliyopita. Damu ilifanya nini? Kwa maana yake hautapata matokeo isipokuwa umejua lile neno la ushuhuda limebeba nini. Neno la ushuhuda limefanyiwa connection na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio ambalo limebeba ushuhuda wa damu ya Yesu. Iliwahi kufanya nini kwa muamini? Iliwahi kufanya nini miaka 2000 iliyopita? Iliwahi kufanya nini kwenye gharama ambayo Bwana Yesu alilipa? Iliwahi kufanya nini? Neno la Mungu limecompensate vile vitu. Linakuwa ni la ushuhuda wako baada ya kujua yote ambayo neno la Mungu limeyasema kwa habari ya damu. Unapoyajua yale ambayo Biblia imeyasema kwa habari ya damu na ukayatumia, ndio unaifanya silaha yako ianze kufanya kazi kinyume na adui. Kuna sema wakamshinda kwa damu na kwa neno la ushuhuda wao. Neno la ushuhuda wao maana yake nini? Ni kile ambacho Biblia yako inakisema kwa habari ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilifanya nini? Ilifanya nini? Lazima ujue mambo yote ambayo Biblia imeyasema kwa habari ya damu. Mambo yote ambayo yalifanywa kwa njia ya damu ya Yesu. Ukishajua sasa, unakuja kusimama mbele ya adui, unaambia nilipokea ukombozi kwa damu. All right, huyu jamaa anajua kwamba ukombozi alishapewa kwa kutumia damu. Tunasimama mbele ya adui kwa neno la ushuhuda. In fact hata sio kwa damu, kwa neno la ushuhuda. Hapo sasa. Hapo sasa. Unagundua kuna vitu hapo vitatu. Usiandike. Kuna damu ya Yesu, kuna neno la Mungu na kuna ushuhuda wetu. Damu ya Yesu ndo silaha. Neno la Mungu limebeba ushuhuda wa hiyo damu. Iliwahi kufanya nini na inaweza kufanya nini sasa? Ushuhuda wetu ni pale tunapojua kile ambacho neno limesema kwa habari ya damu, alafu tukabeba kile ambacho neno limesema kwa habari ya damu, tukakitumia kile ambacho neno limesema, sio damu. Naomba kidogo, naomba kidogo. Sisi tumefundishwa hivi, ichukue damu, anza kuinyunyiza, na inyunyiza kwa watu wangu, na inyunyiza kwa ng'ombe, na inyunyiza kwa kibanda changu, na inyunyiza kwenye duka langu. In fact sisi tumekosa tofauti na akina Musa, kwa sababu na sisi tunatumia sopo kuanza kurusha, kumbe haiko pale. Ila kazi yetu ni nini? Ni kujua damu iliwahi kufanya nini miaka 2000 iliyopita. Alafu tukijua 1, 2, 3, 4, 5, haya yalifanywa na damu ya Yesu. Tukishajua yale, sisi tunasimama kwenye yale ambayo tayari yalishafanywa na yale ambayo yanawezekana yakafanywa sasa hivi kwa kutumia ile damu. Kwa sisi tunasimama katika, tunaposimama kwenye yale, damu inakuwa na nguvu. Kwa maana yake damu inakuwa na nguvu pale tunapopata ushuhuda wa neno kwa habari ya damu. Damu inakuwa na nguvu pale tunapopata ushuhuda wa neno kwa habari ya ile damu. Kwa tunapopata ufunuo wa neno la Mungu kwa habari ya damu ya Yesu, ndo damu inakuwa na nguvu. Damu haiwezi kuwa na nguvu kama tusipopata ufunuo wa neno kwa habari ya ile damu. Hiyo damu. Ndio maana tuna Wakristo leo ambao wanateswa na dhambi ya uzinzi. Tuna Wakristo leo ambao wanateswa na magonjwa. Tuna Wakristo leo ambao wanateswa na nguvu za giza, mapepo, vitu kama vile. Tuna Wakristo leo ambao wanateswa na hukumu na vitu kama vile na hatia, ni kwa sababu hawajui, japo wana damu mkononi. In fact, nisikize kwa makini. Naomba kidogo nikushangaze kitu. Nisikize kwa makini. Imagine mtu anasema kabisa kwa damu ya Yesu na hamna matokeo. Ndio maana nikupe picha ya kwamba sio kila ambaye anahitaji jina la Yesu tunaanza kumpa matokeo. Ni wale tu ambao wameshajua kwa kina kwa habari ya jina. Unagundua hivi, nisikize kwa makini, ili jina la Yesu lifanye kazi, nataka kwanza umjue Yesu. Huwezi kupata matokeo ya jina isipokuwa umemjua mwenye jina. Kwa maana yake uwekezaji wako sio jina la Yesu, uwekezaji wako ni kumjua Yesu. Kwa hiyo ndio maana wenzako walisema ya kwamba kwa jina la Yesu anayesema na Paulo na Yesu, na bado pepo waliwapiga.
Kwa maana pepo hawaogopi unaposema kwa damu ya Yesu, unaposema kwa jina la Yesu. Pepo wanaogopa unapojua kwa habari ya damu na unapojua kwa habari ya mwenye jina ambaye ni Yesu. Kwa unapata matokeo ya jina kwa kumfahamu mwenye jina. Vivyo hivyo pia unapata matokeo ya damu ya Yesu kwa kufahamu ni kitu gani damu ilifanya. Ndani pale penye damu pale, pale ndani penye damu pana Roho Mtakatifu pale. Pale ndani penye damu pale, kwenye damu pale pana Roho Mtakatifu pale. Usipojua upate matokeo. You are wondering. Mkristo ameamka usiku wa manane, anasema in the blood of Jesus, bado anaogopa. In the blood of Jesus, bado anaogopa. In the blood of Jesus, bado hapati matokeo. Imagine, what's the problem? Maanake hajui ni kitu gani damu ilifanya. Msimamo wetu wa imani umejengwa kwenye yale ambayo tayari damu iliyafanya. Na and that is our testimony. Damu ya Yesu ina nguvu ya ushindi ndani yake, lakini usipojua iliwahi kufanya nini na inaweza kufanya nini, haiwezi kuwa na nguvu. Impotent. Ni kama sasa hivi upewe SMG, upewe kabisa na risasi zake, kama hii hapa. I tell you the truth, utaiacha pale. Sio kila ambaye amepewa bunduki anaweza kuitumia bunduki. Unaiacha pale pale. I tell you. Okay, fine. Kwa mfano sasa hivi upewe bomu, alafu uambiwe lipua bomu. Unapewa bomu hili hapo, lipua. Unaweza kanaro kabisa likawa kama pipi na lisilipuke maisha yako yote. Sure, I tell you. Unaweza kupewa bomu. Kuna watu wanafyetuaga vitu fulani, wanatoaga pini fulani, wanatoaga vifaa fulani pale kwenye ile bomu. Alafu akisha litoa laanza kuhesabu sekunde kushuka chini, la count down seconds ndio lilipuke. Kwa hiyo ukilipewa pale halijatoka pini, linakuwa kama mpira nyumbani. Mimi nakuhakikishia mtalicheza kama mpira nyumbani na halitakali walipukie. Kwa kuna watu na mabomu yanaitwa damu ya Yesu. Kuna watu na bomu inaitwa damu ya Yesu. Ni bomu kweli kweli la nuclear. Linaogopwa na adui. Mnafahamu mabomu ya nuclear? Mnayafahamu, mnayasikia? Bomu ambayo inaweza kuyeyusha bara zima kwa mara moja. Nazungumzia Afrika nzima au East Africa nzima kwa mara moja. Naweza kunyonya na bomu la nuclear. Lakini kuchekeshe, yamekaa tu kwenye maeneo yao, kwenye viungu vyao, yametunzwa pale na hajawahi kuleta madhara ulimwenguni, yako pale. Ila kuna watu nikwambie wanajua cha kufanya. Wakifanya ka kitu fulani hampo wote. Watu wanajua cha kufanya na yale mabomu, wako pale. Oh. Wakifanya kitu hampo. Vivyo hivyo pia na wewe mtaalamu una vyungu vya nyuklia. Unavyo. Shida ni moja tu, haujui namna ya kuvifyetua viende. Anasema mzee Bishop Gwajima, anasema kwamba shida ya Kristo, na hata kama wakiweza kulipua, wanalipua kimtawanyiko. Yaani Mkristo akianza kulipua mabomu, yanaweza kulipuka mpaka na kwa miguu yake yakamrusha na yeye juu. Yaani Mkristo ajui kutumia silaha vizuri, akianza kuzilipua hapo zinaweza kumlipua naye akafa pamoja na watu wengine. Nakumbuka kuna wakati fulani nilikuwa naangalia movie fulani. Dada mmoja alipoona mume wake na yeye anashambuliwa na adui, hasa inabidi achukue bomu amfyetue ile adui. Akalishika kwa hasira kwa sababu mume wake anataka kupigwa. Alibrefa likaenda nyuma kwa kasa, likakimbia nyuma, akashangaa pamoja anakimbia mbele, bomu linaenda nyuma, halijampiga adui. Sasa Wakristo wengi wako vile. Akifyetua bomu anashangaa kwa nini adui yuko pale pale. Yaani kadiri ambapo anafyetua mabomu ndivyo ambavyo adui anamfuata. Anafyetua bomu anamfuata. Anafyetua bomu anamfuata. Anafyetua bomu mpaka adui anamshika hivi. Na mabomu anafyetua, kumbe anaenda wapi? Yanaenda nyuma kwa kasi sana. Neno la Mungu limebeba uhalisia wa yale ambayo damu ya Yesu imekwisha kuyafanya na inayafanya hata sasa. Neno la Mungu hilo hilo, Biblia yako hiyo, kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, limebeba uhalisia. Biblia yako imebeba uhalisia. Neno la Mungu limebeba uhalisia wa yale ambayo damu ya Yesu imekwisha kuyafanya na inayafanya hata sasa. Neno la ushuhuda wetu, nirudie tena, nifanye kupinpoint your point, ujitofautishe wewe na wengine. Sasa naomba ni pinpoint hapo. Neno la ushuhuda wetu ni pale tunaposimama na kile ambacho Biblia inakisema kwa habari ya damu ya Yesu. Kwa tunaposimama kwa yale ambayo Biblia imesema kwa habari ya damu ya Yesu, damu inafanya kazi yenyewe.
Unagundua damu ya Yesu na jina la Yesu ni automation, ni system ambayo ziko very automatic. Ukijua kwa habari ya damu kwa kina ilifanya nini na inafanya nini sasa hivi, inaanza kufanya kazi yenyewe automatic. Nimewapa siri ya ajabu sana watu wa Mungu. Inategemea na wepesi wa kushika na wepesi wa kunasa siri. Nimesema hivi, damu ya Yesu ni mfumo ambao uko very automatic, ni mfumo moja kwa moja. Ukijua kwa habari ya damu ilifanya nini na inafanya nini sasa, yenyewe moja kwa moja inaanza kufanya kazi hata bila kuisema, hata bila kuingiza kazini. Yaani inaingia kazini unapoelewa damu iliwahi kufanya nini na inafanya nini sasa. Ndio nguvu ya damu ya Yesu. Niwape siri. Elo, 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 watu wa Nyanga Kivuli, na ripoti kutoka mbinguni. Mpo watu wa Mungu eh? Aya. Nguvu ya damu ya Yesu ipo kwenye ufahamu ulionao kwa habari ya nini damu ilifanya na nini damu inafanya sasa. Ukijua kile ambacho damu ya Yesu iliwahi kukifanya na inaweza, na kile ambacho damu ya Yesu inaweza kufanya sasa hivi, damu ya Yesu inaingia kazini hata bila wewe kuisema na kuitamka na kuitaja. Maanake damu ya Yesu ilipaswa kuingia kazini automatic bila wewe kuisema. Hakuna haja ya kusema nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza kwenye biashara yangu, nanyunyiza huku, nanyunyiza. No, ni kweli damu ya kunyunyizwa, lakini kwenye Agano Jipya unapofahamu ni nini damu ilifanya, yenyewe peke yake inaingia kazini bila wewe kuihangaikia. Ni silaha ambayo inajiendesha yenyewe na unaiswitch on kwa ufahamu ulionao kwa habari hiyo damu. Hauteswi na dhambi tena, hauteswi na nguvu za giza tena, kwa sababu umeshajua ni nini damu inafanya. Ukishajua tu adui anaanza kuogopa. Ndio maana kuna watu hawatumia damu ya Yesu na adui anawakimbia. Hawana biashara yani. Mimi sijui mara ya mwisho kutamka ilikuwa hata sikumbuki yani. Baba, katika damu, kwa damu ya Yesu sikumbukagi kabisa. Nimekuja kuelewa hiyo kutumia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu iliondoka yote baada ya kuyajua yale damu iliyofanya. Nilipoyajua tu na hiyo lugha ikaondoka. Lakini Wakristo wasiojua, akiona mayai yamebomolewa mahali, kwa damu ya Yesu. Ndio shida wa Wakristo wengi. Ruka juu kwa damu ya Yesu Kristo. Wakiona kuna maandishi kwenye ukuta wake hajaelewa kana nani ameandika mle. Nayafuta kwa damu ya Yesu. Hayawezi kuwa. Alafu bado adui anakuja na anamkaba usiku pamoja na damu. Ndio ile sasa mtu anasema kwamba baba anajifunika kwa damu ya Yesu. It's a problem. Najifunika kwa damu ya Yesu, it's a problem. Maana tunahamisha damu inakuwa shuka la kujifunikia. It's a problem. Najifunika kwa damu ya Yesu. Naifunika nyumba yangu kwa damu. Alafu najifunika kwa damu. Nafunika watu wangu kwa damu. Si imeshafunika nyumba. Mimi nafikiri baada ya kufunika nyumba imeshafunika kila kitu. It's a fear, ni hofu. Hofu ndio inafanyaga haya mambo. Mpaka na Biblia tunasema naifunika na Biblia yangu kwa damu ya Yesu. Mmetisha watu wa Mungu. Na bado unasikia paka anaingia dirishani. Unaweza kumchukia Mungu na haya mambo. Kumbe damu inajielewa vizuri eh? Damu, ndani ya damu pana uhai, nimesema ndani ya damu pana Roho Mtakatifu. Ukijua nini damu ilifanya, Roho Mtakatifu anaingia kazini. Kala mashakatale. Ha ya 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 ya, naomba niwape siri. Unapojua nini ambacho damu ya Yesu ilifanya, ni Roho Mtakatifu anamvua nguo adui, unamjua alivyo na maungo yake. Anakuwa uchi. Alafu naambia hilo, kwa maana adui anasema ah, nimeshakuwa uchi, anakimbia mwenyewe. It's very powerful. Yaani kujua nini ambacho damu iliwahi kukifanya ni kumvua nguo adui. Sasa anakuja na hukumu. Uliwahi kutoa mimba, uliwahi kufanya dhambi ya uzinzi, wewe ni huko hivi na hivi na hivi. Ni kweli niliwahi, ndio maana unatumia sentensi vizuri, niliwahi kufanya hivyo. Lakini niliongozwa sana ya toba. Alafu kaanza kuremind yourself kwamba damu ya Yesu ilinifutia hatia na hukumu zote, ikaniondolea dhambi. Sio kwamba ilifunika, iliondoa. Damu ya Yesu haifuniki dhambi, inafanyaje? Inaondoa.
Damu ya wanyama ndio ilikuwa inafunika dhambi, lakini hii inang'oa mpaka mzizi. Nisikilize, damu ya Yesu haikati miti. Damu ya Yesu haikati miti. Damu ya Yesu inang'oa mpaka na kamzizi cha mwisho na kukatupia pale nje. Unapojikumbusha kwamba kuna damu ilimwagika ikaondoa zile dhambi, adui anakuwa uchi. Unaambia, hey Mr. Devil, what are you doing here? Kwa hiyo anakimbia bila kumkemea. Ulipaswa kujua kwa habari ya damu iliwe kufanya nini. Alafu ukishajua adui anakuwa uchi mbele yako. Moja ya kitu ambacho adui hakipendi, hapendi kuonekana. Ndio maana mwizi yeyote hapendi taa inayowaka nje, kwa sababu inamuonyesha kabisa anakuja amevaa shati la bluu, ni mweusi, ana cheni kifuani au ni mfupi, inamuonyesha kabisa. Lakini waizi wanapenda giza. Hamjanielewa. Adui yako ambaye anakuua na damu unayo, anapenda giza, anapenda ujinga. Akiona ujinga huko mahali, anaanza kujileta, anasema sifahamike, hawajui, hata wakinipiga picha hawanioni vizuri. Anakuja gizani vizuri sana. Kwa hiyo watu hujifichia gizani ili kuiba, na adui hujifichia gizani ili kuiba. Anaweza kuiba na damu unayo, ila unapofahamu anakuwa uchi, na akisha kuwa uchi anakukimbia mwenyewe, anakosa nguvu mbele yako. Moja ya kitu ambacho shetani, na sikilizeni kwa makini, mnafahamu majambazi sugu. Majambazi sugu huwezi kujua analala wapi. Ya siri ambayo wanayo majambazi ni huwezi kujua analala wapi. Anaweza kulala lodge, kesho akalala submarine, kesho kutwa akalala nyumbani kwake, kesho kutwa akalala kwa mke wake mwingine kule, kesho kutwa akalala nyumbani kwao kwa mama yake mzazi, kesho kutwa akalala Ushetu. Ndivyo alivyo majambazi. Majambazi hawezi kukaa sehemu moja mkamfahamu kabisa, anatokaga hapa anaingia hapa, njoo nenda kesho yake uone kama utamkuta. Ndio anaishi vile. Shetani pia hapendi kufahamika anatokea wapi. Hapendi kufahamika ana msimamo gani. Hapendi kufahamika kwamba makazi yake ni wapi. Makazi yake ni wapi. Anafanyia kazi kutokea wapi. Akishajulikana tu huondoka mapema. Ndivyo alivyo hata mwizi. Tabia ya mwizi, ukishamjua anaishi pale na akajua watu wote kama anaishi pale, hamtamuona tena, anahamisha makazi. Unapojua ni kitu gani damu ilikifanya, adui anakuwa uchi. Na akisha kuwa uchi, unaelewa ya kwamba kabla ya kumkemea ameshaanza kuondoka. Nini damu ilifanya kwa habari ya familia yangu? Nini damu ilifanya kwa habari ya ndugu yangu? Ukishajua nini damu ilifanya, kansa inaanza kugonga magoti yenyewe. Yani kansa nyumbani kwenu au pressure inaanza collapse yenyewe. Lazima kwanza kujua damu ilifanya nini. Na unapojua ilifanya nini, paka na ndugu zako waliongwa na maisha yako wanaweza kuokoka. Ni kujua tu. Sikiliza, kuna vitu vilitokea kipindi cha nyuma nilikuwa sijui, ila leo naweza kujua na tukazuia kirahisi. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Roho Mtakatifu unapoelewa kwa habari ya damu, anaifunua adui mbele yako, alafu tokea pale nakuwa rahisi, anambia hey, nishakuona, hey, toka hapo hapo, umeshakimbia because you understand, umeshaelewa. Kipengele cha mwisho nazungumzia tu vile vipengele hapo, nataka nije kwenye kina cha somo sasa, ambacho nafikiri ninaweza nikashukia kwenye kina cha somo kesho, sababu tayari muda umekimbia na niko kwenye utangulizi. Unaona hapo kipengele kinachosema ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Umeona hiko kipengele? Naomba nikielezee. Listen to me, listen to me. Listen to me. Nisikize kwa makini. Yamkini ambacho nakisikiliza sasa hivi usingekisikia mahali popote. Nachokuombea tu ni uwe mnyenyekevu na uwe msharp kuelewa, ili tunapoelekea kule mbele nisikuache, na ili upate matokeo ambayo Mungu aliyakusudia. Hilo ndio ombi langu. So be careful. Uwe makini, tunaenda wapi? Tunatoka wapi? Tunaenda wapi? Uwe makini kabisa na kila hatua. Nimeshakwambia wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nimeshakuunganishia damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, na naomba nielezee ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hiki kipengele kinamaanisha nini? Iko hivi, iko kipengele ni kwa Wakristo waliojikana na waliojikubali kujitwika msalaba. Nisaidie kuandika sasa. Nisaidie kuandika. Wakristo waliojikana na kujitwika msalaba, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Biblia inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Hawakuyapenda maisha yao. Paulo anasema ya kwamba nahesabu mambo yote yaliyokuwa na faida kwangu kama hasara, kama mavi. Kwa damu ya Yesu haifanyi kazi kwa watu ambao bado yale mambo ya nyuma yana thamani kwao. Damu ya Yesu inafanya kazi na ina nguvu. Ina nguvu kwa watu ambao mambo ya nyuma yameshakuwa kama mavi. Huwezi kutumia damu ya Yesu alafu bado unafanya uzinzi. Haiwezekani. Kwa maana yake haiwezi kufanya kazi kwa sababu bado mambo ya nyuma yana thamani kwako. Kwa hiyo damu ya Yesu inafanya kazi kwa watu ambao wamekubali kujikana na kujitwika misalaba yao na kuamua kumfuata Yesu. Kwa ile kumfuata Yesu, damu ya Yesu automatic inakuwa na nguvu juu ya maisha yao. Kwa hiyo ambao hawakupenda maisha yao watakufa, maana yake ni wale ambao wamekubali kujikana, wale ambao wamekubali kujitwika msalaba, wale ambao nimekubali kumfuata Yesu. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Sitarudi, sitarudi. Wale ambao wamejikana, wameshafanya maamuzi ya kumfuata Yesu tu, wanaangalia mbele tu. Macho yako yaangalie mbele tu peke yako, mkimtazama yeye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yenu, ambaye kwa furaha iliyowekwa mbele, haikuwekwa nyuma, iliwekwa wapi? Mbele yake. Kwa furaha mantarabadia sova, ambaye kwa furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, akaikubali aibu, aliona utukufu wa Mungu kwa sababu alikuwa anatazama mbele. Akiwa anatazama mbele akasema aibu ya sasa haina shida. Alipokuwa anatazama mbele akasema ya kwamba msalaba hauna shida, kama ni msalaba nitaubeba. Alipotazama mbele akaona aibu haina shida. Unajifanya mtakatifu sana wakati nishalala na wewe, unasema ulishalala, sio sasa hivi. Ila sasa hivi nimezaliwa mara pili. Unajua kuna watu wanatake advantage ya makosa yako ya jana. Kwa sababu ulala naye jana, basi ulale naye leo. Wadada nisikilize, hata kama uliwahi kuanguka na mtu, akirudi tena mwambie hivi, ni sahihi kabisa ulilala na mimi jana, lakini thamani yangu imepanda juzi juzi hapa. Nilipokutana na Yesu thamani yangu ilipanda. Anakuambia kwamba acha ujinga wewe, kama kutumia cha kutumia ulishanitumia, lakini sasa hivi ni chombo cha kumfaa Bwana. Kwa hiyo anaambia jinga na kufahamu ulivyo uchi, sema unanifahamu lakini unifahamu hata imekuwa mtu akiwa ndani aya, akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini? Kama sovra ila. Mambo ya kale yamepita. Tazama. Hem, sema kwa sauti, tazama yote. Sikusikii, sema tazama yote. Sema tena, tazama yote yamekuwa mapya. Ukiangalia mbele unaiacha aibu. Ukiangalia mbele unasema niko tayari kuvaa aibu hata kama uniambie nini, naangalia mbele. Unaambia mtu hebu angalia huku, angalia, unaangalia tu mbele. Naangalia mbele. Nikimtazama yeye. Karawasha. Ndio tulimshinda hivi adui yani. Anakwambia hivi, angalia basi ulipotoka. No, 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 mbele. Si ulikuwa mzinzi? Mbele. Wewe si ulikuwa mwizi? Mbele. Si ulikuwa ni mtu wa masturbation? Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mbele. Unavyoangalia mbele, kuna nguvu inazaliwa mzee. Karama sovra ila. Ambaye kwa furaha iliyowekwa mbele yake. Kuna furaha, sema kuna furaha mbele yangu. Siwasikii watu wa Nyanga kiburi, sema kuna furaha mbele yangu. Shalabagadabara. Kuna furaha mbele yangu. Pastor Ibrahim Amasi, kwa habari ya huduma yako kuna furaha mbele yangu. Kwa habari ya uchumi wangu kuna furaha mbele yangu. Wakangu nini? Mkimtazama yeye. Petro, kwa nini uliangalia mawimbi? Kwa nini uliangalia chini Petro? Kwa nini ukuweka macho kwangu? Kwa nini ukiniangalia mimi Petro ungeweka macho yako kuwa nguzo ya chumvi? Tunaenda mbele kwa sababu tunamfuata, tunapiga hatua kwa sababu tunamtazama yeye. Kuna mtu mmoja, kuna wakati fulani, unajua, nisikize kwa makini. Kuna mtu mmoja huko mahali hapa kanisani, mtu anaweza kuona una post vitu vizuri, alafu akakwambiaje, kama ungekuwa mlokole si ungenipa hela yangu, tapeli wewe. Akasema, ni kweli sijampa hela yake. Unamwambia Bwana, unajua Ningekuwa na hela ningempa. Unajua sina kwa sasa. Unajua moyo wangu ni mweupe kabisa, niko tayari kumpa, lakini sina kwa sasa. Na ulinisamee dhambi zangu Bwana, nikipata nitampa. Mkimtazama yeye, mkimtazama yeye. Anakuambia wewe ni tapeli, mimi sio tapeli. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mkimtazama yeye. Wewe mtumishi siku hizi. Wewe mtumishi kazi. Ulisahau ulilala na mimi. Mkimtazama yeye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yenu. Kazi yako ni kumtazama yeye. Ni ufunuo mkubwa sana. Hem, sema tukimtazama yeye. Sema mazuri yanakuja. Yajayo yanafurahisha. Sema tukimtazama yeye. Kuna wakati mizimu inasemaje? Angalia huku tuliwahi kumwaga damu. Sema kuna mmoja alimwaga damu kwa ajili yangu. Tena hiyo sio damu tu ya mbuzi. Nyie mlimwaga damu ya mbuzi. Kuna mmoja alikuja kwa maisha yangu anaitwa Kristo. Yeye amemwaga damu yake mwenyewe. I am more powerful than you. More powerful than ancestors. Na nguvu kuliko mababa waliopita. Na nguvu kuliko mababu waliopita. Walimwaga damu za ndege, walimwaga damu za bundi, lakini kwa ajili yangu ilimwagika damu ya mwana wa Mungu. Kwa ajili yangu ilimwagika damu ya mwana wa Mungu. Focus yangu sio yale ambayo mababu waliyafanya. Focus yangu ni kile ambacho mwana wa Mungu Kristo Yesu alikifanya kwa habari ya Ibrahimu Amasi. Aya mashata la mayande. Tukimtazama yeye, nimeshajikana mzee, tayari nimeshavuka mstari huo mwekundu. Toka nimevuka pale niliambia mizimu, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza. Inasema Kiingereza translated as. Translate, sio tena transfer. Imesema translate. So I am not only transferred, I am translated. Kwa hiyo angalia, wakati niko transferred, nisikilize mimi. Wakati nakuwa transferred, nilikuwa nakuwa translated pia. Kuwa transferred ni kuhamishiwa nafasi, lakini kuwa translated ni kuhamishiwa utambulisho. Kwa ninahama nafasi na utambulisho kwa naye tokoa akatuhamisha. Nilivyokuwa nahamishwa, nilikuwa nabadilishwa utambulisho na nafasi. Nafasi yangu imebadilishwa, utambulisho wangu umebadilishwa, nafasi yangu imebadilishwa, utambulisho wangu umebadilishwa, nafasi yangu imebadilishwa, utambulisho wangu umebadilishwa. Mambo ya kale yamefanyaje? Yamepita. Tunaweza tukafanya mengi kwa ajili ya Kristo mzee. Tunaweza tukafanya mambo makuu kwenye maisha haya. Tunaweza kufanya mambo makubwa mno. Guarantee unaipataje? Watu wa nyumbani kwenu hawaruhusiwi kufanya yale mambo makubwa. Watu wa nyumbani kwenu hawaruhusiwi kuvuka huo mstari kwa haya mafanikio. Lakini watu wa familia ya mbinguni waliozaliwa kwa damu ya Yesu Kristo wamebadilishwa utambulisho. Mimi sio wa kina Amasi, mwilini ndo mimi wa kina Amasi, lakini kule mahali panatengenezwa matokeo rohoni, mimi ni mtoto wa mbinguni kabisa. Damu maana yake, nisikilize niwape siri ya ajabu sana hapa. Nisikilize niwape siri ya muhimu sana hapa. Kuna kitu Roho Mtakatifu anakisema kinachofanya huyu awe ndugu yangu. Mnaona mpaka sura inafanana. Huyu mpaka kwa sababu nikisimama naye tu toka nasema kwa huyu ni mdogo wako. Tunafanana. Kinachofanya nifanane na huyu ni kwa sababu ya damu ya mzee Amasi. Damu ya mzee Amasi ndio imefanya sisi tuwe ndugu. Damu imefanya tuwe ndugu. Lakini damu imefanya tuungwe na mzee Amasi kwa sababu ya DNA. Damu. All right. Kumbe damu ilipomwagika ya kwake imefanya tuungwe na yeye. Tena kiwalali kabisa ni baba yetu wa damu. Baba wa damu kabisa tumeungwa naye sasa hivi. Kwa maana kinacho flow ndani ya baba kina flow ndani yangu. Kwa maana roho za mizimu zilikuja kwa sababu ya damu ya mwilini. Okay, na roho wa Mungu ana flow kutokea kwenye damu. So, roho Mungu ana flow kutokea kwenye damu ya mwana wa Mungu. Okay, kwa hii damu ya babu zetu ilikuwa imebeba laana. Unagundua damu ya mbinguni imebeba baraka. Hii damu ya babu zetu ilikuwa inazuia watu kusoma. Roho za mizimu ni ugomvi na kusoma. Ilikuwa imebeba magonjwa, lakini hii damu iliyotoka mbinguni inanena mema kuliko damu ya babu. Inanena mema kuliko damu ya Abili.
Kwa hiyo nisikilize, damu za babu zinazungumza mabaya, wala usihangaike. Wewe jua sana kwa habari ya damu ya Yesu, usihangaike kujua kwa habari ya damu ya mababu. Jua sana kwa habari ya damu ya Yesu. Kwa sababu gani? Wewe ukijua kwa habari ya damu ya Yesu, yenyewe itakuwa inawaongelesha wale. Kwa hiyo wapiganishe wao waongee. Usijue kwa habari ya mizimu. Wewe jua kwa habari ya damu ya Yesu ilifanya nini na inafanya nini sasa. Unapojua vile, umeshaweka ulingoni. Umeshaweka mababu na Mungu wa mbinguni. Ndio utaelewa sasa. Anasema nani? Debora, pakawa na vita malangoni. Wewe vita malangoni. Weka vita malangoni. Unaiwekaje? Wewe wekeza kujua kwa habari ya damu ya Yesu. Alafu Mungu Baba aliyemtoa Yesu naye atatokea ulingoni. Na mizimu baba zako atoka. Mwache Baba wa mbinguni apigane na baba zako waliopita. Wache waingie ulingoni. Wache wafanye mapambano. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaihukumu miungu ya Farao. Maanake Mungu alisema hivi, Farao sio dimension yangu. Farao ni dimension ya Musa. Kwa hiyo Musa anamtesa Farao, lakini mimi dimension yangu ni miungu ya Farao. Kwa maana mimi nitapigana na miungu ya Farao. Ndio maana akataka damu ili apigane na miungu ya Farao. Kwa maana yake sikize, damu ikimwagika, Mungu anasemaje? Mimi sipigana na wale mwili, napigana na miungu ya nyumbani kwenu. Unapowekeza kujua kwa habari ya damu, unamweka Mungu lingoni na miungu ya nyumbani kwenu. Na una majibu marahisi. Yeye ni Mungu wa miungu. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni Mungu wa miungu. Unaelewa nani atakayeshinda? Ni yeye. Na kama yeye alishinda, na sisi tunafanyaje? Tunashinda. Nena kwa lugha kwa sauti. Nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Katalamanda rabakos. Jiambie nimehamishwa. Jiambie na asili nyingine kabisa. Jiambie kuna kitu kingine kina flow ndani yangu. Damu inanena mema juu yangu. Randa rabakotarabaya. Kuna damu ililipa gharama kwa ajili yangu. Rakatatatata. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, chochea ufunuo. Randa rabakata lamanda raba. Rikaramanda rabakata. Sheketereba. Randa rabakata. Watu wanyanga kivulini. Randa raba. Hakuna kuangalia nyuma. Hakuna kuangalia nyuma. Hakuna kuangalia nyuma. Katika jina la Yesu. Randa rababa. Sheketete zeverementeleba randaraba. Kama nyumbani kwenu palikuwa na ndoa za mitara, tunamwangalia yeye. Radadadada, tunaiangalia damu yake. Kama nyumbani kwenu walikuwa wanazaliwa watu walemavu, tunaiangalia damu. Kama alikuwa wanazaliwa walemavu, tunaiangalia damu. Kama alikuwa anazaliwa wenye magonjwa ya kurithi, tunaiangalia damu. Kama alikuwa anazaliwa wenye magonjwa ya asthma, tunaiangalia damu. Kama alikuwa anazaliwa maskini, tunaiangalia damu. Hii damu inanena mema, hii damu inazungumza mema. Katalamando rekatalabaya jegedebereka rakatalamanda. Haijalishi walifanya nini, walimwaga mara ngapi, walimwaga maeneo mangapi, lakini ninaye mmoja ambaye ni Kristo Yesu, alimwaga mara moja akanipa ukombozi wa milele. Shalabagadaba. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. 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 Ulizuiliwa na roho za nyumbani kwenu, lakini iko damu inayozungumza mema. Nakataa kutishwa, nakataa kutikisika, nakataa kudanganywa. Oh, sijui kulikuwa na laana kwa mama yako. Hakuna laana hapo. Hii damu inanena mema, wala sihitaji vyote hivyo, wala sihitaji mambo mengi. Hii damu inazungumza mema. Ninayo damu inazungumza mema kwa habari ya uzao wangu. Iramashande zeketele bregede mandarabakota hereventelebriga rakata. Kuna kitu damu imefanya, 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 kuna kitu damu imefanya. Kuna magonjwa hayawezi kupita. Oh, tayari mstari mwekundu umechorwa. Oh, ndio maana Mungu alichora akaweka bahari ya Shamu, akasema kwa sababu ya ile damu naweka bahari ya Shamu iwatenge ninyi na Wamisri. Ninaweka Ya Shamu iwatenge ninyi na Wamisri. Jiambie magonjwa yaliyowapata Wamisri, mapigo yaliyowapata Wamisri, mapigo yaliyowapiga wao, oh, yanatengwa na sisi kwa bahari ya Shamu. Rakatalabaya jegedem paradia. Maanake damu imechora, damu imechora mipaka, damu imesema rohoni ya kwamba ninyi wa familia hii mwisho wenu ni hapa, na kuanzia hapa yanatokea ya mbinguni tu. Ninyi hapa, nyinyi ambaye mnakufa na madeni, ambao wanauawa na madeni, na baada ya hapa vinaanza vya mbinguni tu, vinaanza kuflow vya mbinguni tu. Ninyi ambao mlikuwa mnakufa na kansa, mnaishia hapa. Baada ya hapa vinaanza vya mbinguni tu. Rakabashanderebakos. Hakuna kuangalia nyuma, hakuna kuangalia nyuma, hakuna kuangalia nyuma. My God, pana nguvu za Mungu mahali hapa. Hakuna kuangalia nyuma, hakuna kuangalia nyuma. Oh, babu alifanya nini? Hakuna kuangalia nyuma. Tunaangalia kile mwana wa Mungu alikifanya. Hakuna kuangalia nyuma. Oh, rikamandaraba. Usiku wa leo, jioni leo, naiona damu imeingia kazini sasa. Inaingia yenyewe automatic kwa sababu kuna mtu amejua mahali hapa. Oh, naona kuna vita malangoni. Katalamando. Naona kuna vita malangoni kwa sababu kuna mtu mmoja amejua siri mahali hapa. Naona kuna vita, naona kuna vita, naona kuna vita, naona kuna vita, naona kuna vita kwenye malango ya nyumba yako kwa sababu kuna mtu mmoja amejua siri. Naona mtu mmoja anamfanya Roho Mtakatifu aingie kazini. Rapakota lamande rebandarabakata rekatalamande reba ereventalabriga rakatalamanda rekeventalabriga rakatalamande rebandarabadia rikandaramashata rekatalamando ereventelebrega reketeleba randaraba. Tunakuabudu Baba, tunakubariki Baba, tunakutukuza. Asante kwa uaminifu wako Bwana. We bless you Jesus. We worship you Holy Spirit. Oh, tunakuabudu. Katalamando rabas. Nisikilize sasa. Siku ya kesho nitakuwa na kuonyesha mambo gani ambayo damu iliyafanya, mambo 7 tu. No, mambo nane. Mambo 8 ambayo damu iliyafanya na inayafanya hata sasa. Yale mambo 8 tutakapoyajua kesho yatatutenga kati ya watu watakao kuwa wanaombeombewa sana na ambao watakuwa ni ukombozi kwenye miji yao. Kesho tutakuwa tunawatenga watu hapa. Tutatenga mafuta na maji kesho, kwa sababu lazima Roho Mtakatifu atakutenga ukielewa kesho. Mambo 8 ambayo yatakutenga jumla na watu nyumbani kwenu. Utaonekana kati yao lakini hautakuwa wao. Yatakutenga jumla na wafanyabiashara wenzako, utaonekana kama wao lakini sio wao. Mambo 8 nitaongelea kesho ambayo Roho Mtakatifu amenipa, mambo ambayo damu ya Yesu iliwahi kuyafanya na ambayo shetani anayaogopa. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita Pastor Benny Hinn akiwa anahudumu mkutanoni. Akiwa anahudumu mkutanoni, kuna mtu mmoja akapagawa pepo. Lile pepo walipojaribu kushika mashemasi likawatupa mashemasi wakaanguka kule. Walipojaribu kuwashika mashemasi wengine wakaanguka chini. Ni la nguvu sana la pepo. Wakatoka magrupu kama matano, mashemasi, wakaja watu wenye nguvu kwa ile mkutano, bado wakaanguka chini. Lakini ikafika level lile pepo yule mtu sasa akapanda jukwani, anamfuata sasa uso kwa uso. Wale protocol wa karibu wale wa Pastor Benny Hinn wakaenda kumshika, akawaangusha chini. Akabaki Pastor Benny Hinn na yule mwenye pepo tu wawili. Alafu Pastor Benny Hinn akasema, in the blood of Jesus Christ. Aliposema vile, kwa sababu ndani alikuwa anajua damu ilifanya nini, pepo akamwambia stop it. Akamwambia usiongee kwa kitu, nyamaza. Na baada ya kuongea vile toka kosa nguvu akaanguka chini. Kuna kitu ndani ya damu ambacho shetani hajui, hataki kijue. Lakini kesho tutakuwa nazungumzia vitu 8 Ambacho damu ilikifanya na damu inafanya mpaka sasa hivi, ambao vitaamua ushindi wa jumla wa maisha yako. Baba, tunakubariki, tunakutukuza Mungu uliye hai kwa ajili ya siku ya kwanza ya utangulizi. Kuna kitu umesema na sisi, kuna utangulizi umeweka Bwana, kuna msingi umeweka kwa ajili ya jengo utakalojenga kesho.